Polisi mjini Hong Kong walirusha gesi za kutoa machozi huku makundi ya watu yakiandaa maandamano kinyume cha sheria na kurusha mabomu ya petroli na pia kuvamia biashara na kutamatisha wiki ya ghadhabu baada ya tukio la hivi majuzi la kudungwa kwa kisu na kupigwa kwa waandamanaji wawili wa kupigania demokrasia. Waandamanaji pia walifanya maandamano hayo kutoa wito wa haki zaidi za kisiasa na uwajibikaji kwa upande wa polisi. Polisi wanasema kuwa waliwakamata watu 68 mwishoni mwa juma. Waliwashtaki waandamanaji hao kwa kurusha zaidi ya mabomu 100 ya moto na kuharibu zaidi ya taa 100 za barabarani. Waandaji wa maandamano wanapanga kukusanyika na kuketi katika kituo kimoja cha treni kuadhimisha miezi 3 ya shambulizi baya dhidi ya waandamanaji kutoka kwa wanaume wanaoshukiwa kuwa na ushirikiano na makundi ya uhalifu. Wahudumu wa kituo hicho cha treni wamesema kuwa watakifunga baadaye leo kuepukana na waandamanaji hao ambao awali waliteketeza mali za vituo vya treni kutokana na ghadhabu dhidi ya wahudumu wa vituo hivyo wanaoiunga mkono serikali.